Mkutano wa mkutano, watoto uhai hiyo Mungu amekupatia yako kidogo, unamshukuru. Maana yake kuna wale wanataka washukuru hata wameshindwa, wengine hata kujikuna hata hizi kitambaa hana nguvu ya kujiangalia. Na wewe Mungu amekupa hiyo nguvu, furahia, tukuza hiyo mkono. Narudishia Mungu shukrani, tulikuwa na nyinyi tena tumekutana. Shetani ashindwe, ashindwe. Mtakatifu wa Israeli, Jesus of Nazareth, Mwisraeli, asante sana kuja kutulinda na kuturudisha kukutana tena. Kisirani kwa mkutano, toa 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 shetani hapo. Tunaanza na wewe Baba, tumalize na wewe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo wa Nazareth. Tembea pale. Unaona mbaya adui anajitangatanga mbele yako mwenyewe.
Halo. Wale walikuwa uwe mama wote tulikuwa tunakuja nao, wote wako jela wote. Sasa mimi nikasema mama, mimi nikurudia, wewe ni mama. Wote wako jela, hata wako jela na wamefungwa.
Walikuwa wamepanga kuniua lini?
Si wale tulikuwa tunakuja nao. Walikuwa wanapanga kukuua hapo ukitoka kwa gate.
Walikuwa na mabunduki?
Si ndio?
Na ni kabila gani hao?
Kikuyu.
Kikuyu kutoka wapi?
Murang'a na Nakuru.
Na Nakuru.
Eh.
Wa vile mlikuwa wanakuja wakawekwa jela, nani aliwaweka jela?
Si walifungwa tu hivyo hivyo kuenda hivi hivi. Alafu tulisi tunajua nakuja tunakuja hapa walikuwa
Walienda wakashikwa njiani ama wakikuja ama walishikwa njiani wapi?
Alikuwa anakuwa kukupangia kukuja kukuua. Wakashikiwa kwa barabara hapo, walikuwa wanakutaka wewe wakuue.
Walikuwa waniue na bunduki?
Yes, wanakuanga naye.
Ehe. Sasa walishikwa walifanya nini?
Walikuwa sasa wenye walikukosa wakaenda sasa wakashikiwa pande pengine wakawekwa ndani.
Walishikiwa wapi?
Huko Deliverance.
Eh?
Deliverance.
Ah.
Eh.
Wakawekwa ndani?
Eh.
Na wewe ni bibi yao?
Mimi ni bibi yao, hao wawili tulikuwa tunakuja nao walikuwa na Eh, mimi sikuwa kwa hiyo ndivyo walikuwa wanakuja kukutafuta kwanza.
Wanakuoa wote.
Kwanza wao ndio wanatafutana.
Mm.
Eh.
Na sasa nani aliwashika bibi yenu?
Si polisi.
Polisi ndiye aliwashika?
Eh.
Niliwapata wapi?
Si wenye walikuwa wanakuja kukungojea hapo kwa gate.
Na mimi nilikuwa ninawakosea nini?
Mimi sijuangi wanatakanga wanakosea nini.
Walikuwa wamenunuliwa na mtu?
Ah, sielewa.
Walinunuliwa na nani?
Mimi sijui ni pastor wa Deliverance yuko ati anasemanga anataka wewe. Lakini hawezekani, hawezekani.
Ah, anasema ni pastor ya Deliverance.
Eh, alafu sasa venye tulikuwa tunakuja huku huku huku.
Deliverance. Eh. Alafu enda pastor Deliverance akasema nataka kuniua Sauli na mzinga na watu ama na kipawa.
Ale?
Alisema anataka kuniua na mzinga na kipawa ama
Yeah. Na kipawa yako juu kipawa yako iko juu sana kuliko yake. Lakini hao wote wote walikuwa
Sasa walikuwa walipwe pesa ngapi?
1 milioni.
Mimi sio wa kuuawa.
Basi hata eh,
Mimi ni wa kulea na mimi ni wa pembeleza. Mimi ni mteteaji wa wanyonge.
eh.
Siwezi wa Mungu hawezi kubali. Amenigusa Yesu, amenigusa wewe, amenigusa Yesu, amenigusa.
Sasa hiyo bunduki mnawekanga marisasi ngapi mkinitafuta? Mnawekanga marisasi ngapi?
Bali sasa unajua uiwekangwe mahali unaweza jua
Lakini unahesabu ngapi kwa hiyo bunduki?
kaa tano hivi.
Tano. Bani mimi mtu kadogo hii, si unanipiga tu kofi badala ya bunduki. Usikana na kueleza niko Kawangware, sauli ya Yesu mwe amenigusa.
Sasa
Ninaomba sana. Ananiambia maombi yako tumeshangaa, tumekutafuta miaka ngapi?
tangu nilikuwa hapa nilikuwa last year.
Miaka 5. Sasa wacha nikwambie, mpaka dakika ya mwisho nikushikwa wakitoka hapo.
Ya mpangia miaka 5. Sasa
Sasa sarenda, Mungu hakutaka muniue, alitaka niwaombee
watoke jela.
mtoke njia mbaya.
Sunday utawaona watoke jela wakuje waseme wewe ni mama.
Sasa wewe umeolewa nao wawili, na kitabu itasema mwanamke aolewe na bwana wawili, sema moja. Sasa hiyo wawili tunawagonganisha vichwa.
Hapo hata niko na watoto kila mtu wawili wawili.
Lazima watatoka kwa shetani. Kile kinafanya wasinipate, Mungu anataka wasinipate ndio waokoke. Sasa wangenipata hata wewe ungekuja.
Nimekuja juu ni wako yuko Sarenda tu.
Sunday tutakuwa na hao hapa waone tu.
Waombe msamaha.
Waombe msamaha, waseme mama wako sawa na wamewekwa ndani juu yako. Wajue kuja tu.
Sasa walishikwa na polisi ya wapi?
Ya Kabete.
Na walikuwa wamekosa nini?
Walikuwa tu wanarandaranda hivi na mabunduki. Sasa hata wasio wanarandaranda wakupate. Sasa wewe wakupata ni wapi?
Pate nini?
Wewe wakupate wapi? Hawezi kupata mahali.
Na nilikuwa na deni yao.
Hauna deni. Si ni pesa tu wanatakanga pesa gani sasa?
1 milioni.
Lakini watakuja na washuhudie wenyewe.
Na una uhakika watapewa 1 milioni?
Watoe wapi? Wewe ni mamu na
Na huyo mhubiri wa Deliverance ni pastor ama ni bishop?
ni pasta. Huyo ndiye wanadiliwi na yeye wakumalize, juu ako na nguvu ya kuwamaliza, kumaliza. Lakini Mungu watakuja Sunday hapa,
Ningependa kuona huyo bishop amepotea njia.
atakuja miaka ya miaka, Mungu atamleta.
Mungu amlete tu. Mimi najua wakifunguliwa tu, Mungu atalete huyo.
Juana hata watu kama hao wako hapa hivi hivi ananuna, lakini we mama,
Na wewe kwenyu ni wapi?
wewe ni Mmeru, wamesurrender, wamesurrender. Hata saa hii wanangojea chakula ndio wapelekee masaa ingine
Kwa hivyo kipawa yangu iko na nguvu.
sana. Kuna mtu akujui, ako na kipawa kubwa sana.
Sasa umejua.
Nimejua na imefika
Umeiba miaka ngapi?
Ai, miaka mingi sana, lakini kwa saa hii kipawa yako kaa 10.
Ngapi? Ngapi?
Nataka kuwapelekea chakula
Mm.
wakule
Yule nilipatia pesa yangu hapo wapi?
Sunday.
Lete wawapelekee chakula. Yesu alisema, Yesu alienda na waizi. Hata mwizi moja ndio ule pale nimemuona. Simama, nilikuwa nimekuita jina nani?
Otuke.
Eh?
Otuke.
Otuke. Mtoto wangu Maragoli alitumwa afanye vituko hapa. Nirobote yanga chifupatie.
Hiyo nikiwatoa hii wiki watakuja wapige magoti hapa, watajua mama.
Hawatatafuta mimi tena.
Watakuja kusema sorry.
Eh?
Hao wakitoka watakuja kusema wewe sorry kabisa na wakuheshimu.
Wakitoka
Waheshimu kipawa yako
wameua. Wameua miaka ngapi?
mingi, si watakuja Sunday kama watatoka hivi.
Na uko kasuri, kucheza hapo waone vile uko kasuri na uko na bwana ime. Eh? Eh? Teketeo linakuja, teketeo laja, mtoto bila Yesu utaenda jehanamu. Naona kijana yako wa kwanza ako na miaka 36, wa pili naona ako na miaka 34 na wameshindwa na wewe. Wakati baba yao amewasomesha amemaliza university, akakuja kutafuta,
Alinikataa.
akaambia hiyo wanaume wawaue na watoto, na wakati walikuja kutekwa nyara wawawe nawe wanaume. Ni kuna mama alisikia wakisema, Watoto wakatoroka, wakapona hiyo kifo.
Huyu bwana yangu nimezaa na yeye, nilimuua nao wao wako industrial.
Hawa ndio waliua nao. Sasa ndio walikuwa wanataka waue watoto tena. Sasa watoto wako naona wako mashakani wanajificha tu.
Watoto hata wao ndio nimewaficha.
Watoto wako mashakani, wakimuona tu ni kutoroka. Watoto wako upande gani?
Mmoja ako Githurai, ni vijana wanne na msichana mmoja. Ni vijana watatu na msichana mmoja. Wewe Mungu anakupenda sana.
Miaka 5 ukinatafuta.
Ni miaka 5. Tunakungojea pale nje lakini hatuwezi kupata. Na hakuna siku tutakuja kupata tena. Wacha watoke jela, wakuje wainamishe magoti yao hapa. Hakuna siku mama utapatikana tena. Kai, sana utakuwa. Kama watatoka in this week. From this is on Sunday. From Monday. Kama watatoka Sunday, tutakuwa hapa. Wajua mimi ni nani.
Mimi ni mama.
Na wewe uko na kipawa yoyote kwa hii dunia kia Mungu. Acha niende niwapelekee chakula. Wakitoka sawa.
Baba, nakurudishia shukrani kwa kuniweka hai. Uliniambia mami na kutuma uwapembeleze uwaweke pamoja. Usitupe hata mmoja. Mimi wale watainua miguu wakupige nitavunja. Ukaniambia wale wataniangalia macho mbaya utatoboa. Ukaniambia wale watajiinua mbele yangu utawapunja. Baba, mimi nikakuja kuwaletea ujumbe. Wale watanirudishia kwa ujumbe risasi washindwe. Wale watanirudishia kuniua kuniumiza bure washindwe. Wale wataniambia sanduku zile ulitoka kwako Yesu uchome. Washindwe. Ndio hii Baba napeleka wapewe chakula. Vile Yesu wa Nazareti, hata Paulo na Sila walioko kwa jela, Baba ulifungua mlango Sila akatokea ndani, wakaambiwa Paulo na Sila jela ilifunguka. Watoe nje, watoke waokoke, maana yake wasipookoka watamaliza watu. Ndio niwawacha wawe hai, wasinifikie, ndio wapate kanyaga hii kiwanja, ndio ajue kazi ile nafanyanga, ndio ajue umenituma kwa nini. Wameshajua uwezo wako, unasikia wakisema vile ulinituma, unasikia wakisema vile niko na kipawa kubwa. Ningependa waendelee kujua ni kubwa na mambo yao mbaya Yesu choma. Mambo yao kuniua unganisha. Wakue wako uwaokoe. Wakikataa kuokoka Yesu toa. Ndio hii nimepeana na roho safi. Uliniambia niwalishe bila kuangalia, mwenyewe utakuja kuangalia. Nimepeana na mkono yangu hivi mwaka mingi kama mvua, usaidie watu wako. Nimekuja kusaidia sio kuuawa. Nimekuja kusaidia sio kurogwa. Nimekuja kusaidia na ujumbe mwema. Baba, usikubali wanijibu na sanduku. Sanduku yao iwarudie. Pesa zao ziwarudie. Baba, mimi najua nitalea wote kwa ujumla bila kuangalia. Na nilituma na wangoja na hamu. Wanapelekewa chakula, wewe na wewe Baba upite ndani uwaokoe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Yesu Nazareti.
Unaona Sunday tutakuja na hawa hapa na washuhudie na waseme wasamee juu mambo alikuwa anakupangianga. Na wewe mama ubarikiwa sana, kipawa yako hakuna mtu anaweza kuwa na kipawa kama yako.
Haya, nitemee mate Mungu anilee watoto wetu. Sema Ngai akurathime mami uwe moyo.
Ngai rathime na akũrathime.
Arathime. Amen.
Ngai akũrathime mũno nawe na agũtũrie muoyo.
Haya. Eh?
Ngai rĩrĩ era Ngai atĩrĩrĩ agũtũrie muoyo na ũtũre muoyo. Reke ndĩmatwarĩre irio.
Anasema Kiswahili hawasikii.
Hawasikii? Nimesema acha niwapelekee chakula. Sahii naenda Australia. Acha niwapelekee chakula Sunday. Watakuwa wametoka, tutakuwa Sunday hapa kuambia mami shukrani. Na kipawa mami ni kubwa sana.
Na wamekuoa wote wawili miaka ngapi?
Kubwa sana. Mwaka 5.
5 ukiwa nao wamekuoa wote.
Wote.
Sawa, salamia.
Tia pale.